Na ni kwa nini masimango, manyanyaso, kelele, kwa nini yalijitokeza tena huku? Na tunafahamu kuwa wewe ulikuja huku kwa ajili ya kupooza nafsi, kuishi maisha sasa ambayo ulikuwa unayataka wewe.
Walikuwa wakisema kwamba mimi ni mwanamke mwenye mikosi, mwanamke mwenye mabalaa. Kama mama mkwe alikuwa akisema kwamba mimi nimeolewa na mtoto wao kwa ajili ya mali zao. Sijafuata kule chochote, nilichofuata ni mali. Nikamwambia mimi sijafuata hayo, nilifuata tu mapenzi kwa mwanao, kwa sababu kule nilikotoka nilikuwa ni mtu mwenye matatizo. Wakasema bwana, wewe huko hamna ulichofuata, kwanza ni mharibifu wa familia tu, tunakujua, kwanza unajifanya una mdomo sana wewe. Sasa huku umefika kwa watu ambao na sisi tuna midomo, tutakuonyesha.
Latifa, kidogo sasa turudi kwenye chanzo. Chanzo ni nini mpaka wewe unakuwa hivi? Unaweza ukahisi chanzo ni nini?
Ni historia ndefu sana. Yaani mimi Latifa mpaka najiona kwenye hii dunia ni mtu mwenye mikosi. Kwa sababu kama mnavyofahamu, mara ya kwanza kabisa nilitokea kwenye familia yenye matatizo, familia ya kina Hasani. Nikaona ngoja niepukane na matatizo, niishi maisha yangu mengine. Na kweli huku na kule nikaja kupata mwanamume mwingine ambaye kwa jina anaitwa Alexi.
Na kwa saizi wewe ni ulikuwa unaitwa Mama Alexi, sio tena mama mke wa Hasani kama tulivyokuwa tunamfahamu.
Ndiyo, mimi ni mke wa Alexi. Basi shukuru Mungu, huko nilipopapata kulikuwa kidogo mashallah, ni sehemu yenye maisha kidogo kama mnavyoona.
Ndio.
Basi ila tangia nimeingia kwenye hii familia, huwezi amini, yaani nimekuwa ni mtu wa masimango, kusemwa, kunyanyasika, ila sio mume wangu, mawifi pamoja na mama mkwe wamekuwa ni watu ambao walikuwa wakinipinga tangia nimeingia kwenye hii familia. Sasa tangia nimeanza na haya maradhi, sijajua kwa kweli kama hichi chanzo ni mama mkwe au labda ni wifi au ni, yani sijaelewa, labda ni mtu baki, lakini kutokana na chanzo jinsi mimi mwenyewe ninavyokifahamu, jinsi nilivyokuwa na shida nao, ndio maana nasema nahisi ni hao.
Na ni kwa nini masimango, manyanyaso, kelele, kwa nini yalijitokeza tena huku? Na tunafahamu kuwa wewe ulikuja huku kwa ajili ya kupooza nafsi, kuishi maisha sasa ambayo ulikuwa unayataka wewe.
Walikuwa wakisema kwamba mimi ni mwanamke mwenye mikosi, mwanamke mwenye mabalaa. Kama mama mkwe alikuwa akisema kwamba mimi nimeolewa na mtoto wao kwa ajili ya mali zao. Sijafuata kule chochote, nilichofuata ni mali. Nikamwambia mimi sijafuata hayo, nilifuata tu mapenzi kwa mwanao, kwa sababu kule nilikotoka nilikuwa ni mtu mwenye matatizo. Wakasema bwana, wewe huko hamna ulichofuata, kwanza ni mharibifu wa familia tu, tunakujua, kwanza unajifanya una mdomo sana wewe. Sasa huku umefika kwa watu ambao na sisi tuna midomo, tutakuonyesha. Ndio maana na mimi nakwambia nahisi ile kauli ya mama mkwe kwamba nitakuonyesha labda ndio imetimia, kwa kuwa mimi mtoto wao alikuwa ananisikiliza. Alikuwa yeye hawataki kuwasikiliza maneno yao. Kwa hiyo labda ndio maana wameona wafanye wanavyojua wao.
Lakini ilikuwa vipi mpaka ukafikia hatua ya kupishana na mama mkwe kauli? Yaani make nafahamu ni ile mama shikamoo, mnaendeleaje, wazima wazima. Yaani nataka kujua hapo kamgogoro kalianzia wapi mpaka ifikia hatua wewe na mama mkwe mkapishana kauli. Wewe na wifi yako mkapishana kauli.
Isipokuwa mimi nitarajia mume wako ndo angepishana kauli labda na wifi zake, lakini hapo ilikuwa vipi mpaka wewe mwenyewe ukaamua kupishana nao kauli? Au ulifika tena kama kawaida yako babe?
Wala sikuwa na ubabe wowote. Mtu akisema nilikuwa na ubabe ananisingizia. Mimi ubabe wangu nilishauacha tangia huko kwa Hasani. Kule nilipofika kwenye familia mpya akasema ngoja niweke makucha yangu pembeni. Ni Latifa mpya. Nimefika pale, hata kama ni wewe bwana. Unajua mtu unapokuwa mpole sana, inafikia hatua mtu anakulazimisha uongee. Sasa yule mama ilifikia hatua alinilazimisha mimi niongee. Nionyeshe makucha yangu. Kwa sababu kila nilivyokuwa najitahidi ninyamaze, ikawa imeshindikana. Nimenyamaza mpaka imepitiliza, ibidi siku niwaambie tu ukweli kwamba mimi sitaki, niacheni, mimi mbona nimeacha mambo hayo. Ndio kufikia hadi hatua yule mama kuniambia basi nitakukomesha. Sasa sijui kama ndo kaanza kunikomesha kwa staili hii.
Lakini wao lengo lao lilikuwa ni nini? Tukianza na wifi, tukija kwa mama mkwe, lengo lao kuu lilikuwa ni nini?
Mtoto wao aniache. Mimi sio mwanamke mwenye riziki, ni mwanamke mwenye mikosi.
Walithibitisha kwamba ni kweli wewe sio mwanamke mwenye riziki au waliamua tu kukusingizia?
Naona waliamua tu kunisingizia, kwa kweli sijui kama walilithibitisha au ni vipi. Labda walijisikia tu wenyewe kuongea kauli hizo. Na mimi ndo sikuzipenda.
Au tatizo ni kweli labda baada ya mwanaume kuwa na wewe hali ya uchumi iliyumba?
Kaka, unajua mimi ni mgonjwa, nimechoka bwana. Najieleza.
Lakini kidogo kidogo jikaze. Mimi nakufahamu Latifa ni mama wa kujikaza bana. Latifa hajawahi kushindwa. Tunapokufahamu labda kwa leo hatujui, labda umeanza uzembe siku hizi, lakini kidogo sasa tumalizie, twende mwisho mwisho kidogo, tuko mwishoni. Utuambie ni kweli mme wako baada ya wewe kukutana naye hali ya kiuchumi iliyumba au basi tu aliamua kukusingizia?
Hali ya uchumi kwangu mimi kusema ukweli haijawahi kuyumba kwa mume wangu. Ila kupitia wao lazima iumbe.
Kupitia wao.
Kwa sababu wao walishazoea kwamba yule kaka alikuwa hana mke. Kama nilivyoelezea tangia mwanzo, yule kaka alishawahi kuwa na mke akamwacha. Baada ya kumuoa mimi na ninavyosikia sasa jinsi nilivyoingia kwenye ile familia ndo nasikia sasa kwamba hata yule mwanamke wa kwanza ni wao walisababisha mpaka akaachwa. Kwa hiyo mimi nilivyoingia mimi ni nani mpaka niweze. Kwa hiyo wakawa kwao imewaumiza kwa sababu yale matumizi, vile vitu walivyokuwa wanapewa, walikuwa wanapewa lakini sio kama mwanzo. Kutokana sasa mtu ana mke wake, vitu vingine lazima amshirikishe mke wake na sio mama au wifi. Kwa hiyo akawa anaona kwao ni shida, ni matatizo, mimi ni mkosi kwao. Ndio matatizo yalipoanzia.
Na ndo mapaka yakaanza kusumbua mji.
We acha baba, acha.
Kwa hiyo unataka kusema mapaka yalikuwa yakilia na wewe unasikia maumivu zaidi, kama alivyosimulia mdogo wako hapo.
We fikiria mapaka hadi mchana hapa tu penyewe ukiangalia vizuri utayaona.
Kwa hiyo na sisi tuendelee kuyasubiria tuone anavolia, au sisi tuondoke tuendelee na maisha yetu.
Kama mnaweza subirini, kama hamwezi endeleeni tu na maisha yenu.
Bana mtazamaji, sisi ngoja tuendelee kusubiria bana. Tunataka tuchukue video ya hayo mapaka yakiwa yanalia, tuone kama kweli ataumia dada yetu hapa. Lakini kabla ya yote inabidi tufunge safari tuende kumtafuta mama mkwe bana. Lakini mama mkwe wako si yupo jirani?
Anakaa tu kuanzia nyumba ya tatu kutoka hapa kwangu.
Basi sawa mtazamaji, sisi tunafunga safari kwenda kumtafuta mama mkwe wake na Latifa. Mama mpya, huyu ni mama mkwe wake mpya. Twende kuongea naye mawili matatu tujue yeye anasemea nini juu ya hili tukio la mwanae kuumwa, kwa sababu huyu Latifa ni sana mwanae. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.